Na nishukuru sana uongozi wa Clouds, management ya Clouds kwa kazi nzuri walioifanya. Leo katika kipindi hiki kuanzia sasa mpaka Disemba tutakuwa tuna celebrate bit by bit maendeleo na mafanikio ya Clouds kwa miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo baada ya yote yaliyofanyika ndio tukafungua sasa miaka 25 iliyopita the first entertainment radio station, kwa sababu ilikuwa uwazi kabisa ni purely entertainment. Waliotutangulia wengine walipoach Radio Tanzania, kwa hiyo wakaenda kwenye misingi ya Radio Tanzania, lakini sisi tulivyoshuka tukasema hapana, hebu twende kwenye style tofauti kidogo. Style yetu ni nini? Tuhakikishe kwamba sasa sisi tunaenda bomb back dom back. Kwa hiyo na uhakika waliokuwepo waligundua wazi kabisa katika mwanzo tu wa kuingia Clouds ili revolutionize na kubadilisha kabisa mwenendo mkubwa sana wa entertainment kwa Tanzania. Niwashukuru wote waliohusika katika kujenga msingi ule ambao leo umejenga msingi mkubwa sana na kuwapa nafasi vijana wengine tena kufungua redio nyingi. Nafikiria tusingeanza sisi, wengine labda hata wasingekuwa na moyo wa kufungua, na wengi tulisema kwamba tutasaidia kila anayekuwa na jitihada au anafikiria naye aingie kwenye broadcasting. Kwa hiyo mimi nafikiria sasa umri wangu umefika wa kusema, nakaribia kusema jamani, niliyoyafanya yanatosha. Kama mnaona yalikuwa mazuri, mtasema yalikuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya kufungua radio ile tukasema wazi kabisa ni kutoa nafasi kubwa kabisa kwa kuupandisha mziki wa Tanzania. Nakumbuka kabla ya sisi radio nyingi zilikuwa hazikubali kabisa Bongo Flava. Walikuwa wanasema Bongo Flava ni mziki wa kufokafoka, ni mziki wa wauni kabisa. Lakini leo naweza nikasema nikiangalia malipo wanayolipwa artist wengine, mimi na wewe hata tufanye nini hatuwezi kufikia kupata hizo hela. Wengine ukipata kamilioni unagawa kwa watu 700 uliowaajiri. Lakini artist moja leo unaweza ukashangaa ana dola milioni 1, dola milioni 2. Kwa hiyo na uhakika kabisa ile foundation ilijengwa kutokana na vision ambayo ilijengwa miaka 30 iliyopita. Apart from Clouds, tulikaa na kuona kwamba ni lazima tujaribu kwa kiasi kikubwa tuguse Watanzania kwa njia nyingine tofauti, kwa engo nyingine tofauti. Clouds kwa sababu ilikuwa ni redio ya watu na ilitoa nafasi kubwa sana kwenye kila nyanja, unaona, kwa vijana, watoto, wakubwa, lakini tukaona I think it's high time kukaa na kuona sasa tu diversify miundombinu ambayo tunayo ili iweze kulenga watu wengine tofauti. Kwa hiyo nafikiria tuliwasaidia vijana wengine wakafungua redio za vijana zaidi kidogo kuliko sisi, tukawasaidia vijana wengine kufungua redio ambazo ziko sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo nasema tumehusika na redio nyingi, siwezi kuzitaja zote, nyingine sizikumbuki, nyingine nazikumbuka, lakini tumehusika na redio nyingi kuwasaidia ili tuweze kutanua wigo mkubwa zaidi ili Watanzania waweze kuburudika na kupata habari zaidi.
Hai.
Lakini tukafikiria vile vile Zanzibar ni part and parcel ya kwetu. Sisi wengine tumeamini, nimeoa mke wangu ni Mzanzibari, mimi ni Mbara. Kwa nini tusiwe na redio nyingine tena ya kwanza ambayo itatokea Zanzibar kama first private radio station kwa Zanzibar? Coconut ndio ilikuwa redio ya kwanza iliyofungua milango kwa kisiwa cha Zanzibar. Kwa hiyo na uhakika tulikuwa tume-aim vizuri sana kuangalia kwamba tutakwenda wapi. Lakini kitu kingine ambacho kilikuwa katika roho yangu ni kusema hivi, tutawezaje kusema kwamba wakina mama, sisi tumezaliwa, mama zetu walikuwa watu wazuri, wametulea inavyowezekana, wamehangaika inavyowezekana. Hivi kwa nini wasiwe na chombo ambacho kitawahusu wao, wawe na nafasi ya kuzungumza mambo mengi? Kwa sababu kibiashara redio nyingine imebidi kugawa muda sana. Unaona, isingekuwa rahisi kusema leo Clouds inazungumza mambo mengi yanayohusiana na kina mama. Hapana. Kwa hiyo katika maono ya kukaa na kuangalia na kuzungumza na wenzetu, mimi huwa nashukuru sana, nafanya kazi kama mkono. Mimi nikiwa hapa, huyu yuko hapa, yuko hapa. It's open door policies, na watu wengine wengi wanapewa nafasi ya kuchangia, na ndio maana mpaka leo Clouds imekuwa namba 1, na nafikiria itaendelea bado kuwa namba 1 na kuwasaidia wengine wafungue redio nyingine. Kwa hiyo baada ya kukaa sana na mke wangu, bahati nzuri yeye alipata masters yake, mimi bahati mbaya shule nilifukuzwa nyingi, lakini masters yangu nilipata kwenye maisha, na yeye aliliona hilo swala akasema kweli Joe, I really think it's high time kutoa nafasi, na especially baada ya kubarikiwa kwa nchi yetu kupata uongozi thabiti.
Wa wanawake ambao kiukweli sasa hivi mimi naweza nikasema kama tunaweza tukapiga makofi kwa Mama Samia kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kufungua milango mingi ya kibiashara. Mimi kila siku nawaambia watu wangu, mimi Mwenyezi Mungu amenisaidia kufungua platform. Nikikufungulia platform ukiwa na akili utaendelea. Leo na mifano hai mingi tu. Kuna Millard leo anaweza kanilipa mshahara mimi kiukweli. Unaona, anaweza kabisa kunilipa mshahara. Lakini nikikufungulia mlango, tumia huo mlango uliofunguka, sio urudi ndani, tumia mlango uende nje uweze kufanya mambo mazuri zaidi. Kuna Shaffih Dauda, Shafii upo, hebu unaweza kusimama. Shafii sasa hivi ni tajiri. Shafii alikuja kijana mdogo tu kwangu, lakini kutokana na ufanisi wake mzuri sana wa kazi ameweza kufika alipofika. Kwa hiyo kwa ufupi, Clouds kama Clouds ni chombo ambacho kinataka kuhakikisha kwamba tunasaidia jamii ya Kitanzania kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo. Sio mimi tu. Kama nisingeweza kufungua milango hiyo, labda leo ningekuwa tajiri kuliko kiasi au ningekuwa maskini kuliko kiasi. Lakini roho yangu nitataka nikiondoka dunia hii nikumbukwe kwamba niliweza kufungua milango ya Watanzania kwa kiasi kikubwa iwezekanavyo. Kwa hiyo kwanza nimshukuru sana mgeni wetu Mama Tax. Nafikiri nilikuwa naongea naye sana, akaniambia ndugu yangu mimi nakuja kivipi? Nikamwambia hapana, wewe tuache mambo ya jeshi, unakuja kidogo. Vijana wengi wa kike wanakuangalia pale na mambo uliyoyafanya Watanzania wengine wanaweza wasijue. Mama, hukuchaguliwa kibahati. Wewe kuwa waziri wetu wa ulinzi sio mchezo. Wewe unaweza ka press button wote sisi kesho tukawa hatupo duniani. Hilo ni ukweli. Unaona? Kwa hiyo lazima hata wewe kuchaguliwa kwenye position hiyo, mheshimiwa alikuona busara zako. Mimi nimepata bahati kuliko vijana wengine kuweza kukaa kuongea na wewe, lakini busara zako, hekima zako, kichwa chako vile vile ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekubariki sana sana sana. Na sisi tutakuombea wewe uwe mfano mzuri sana kwa vijana wetu wanaokuja, watoto especially wasichana ambao kwa kiasi kikubwa mitandao ya sasa hivi wasipoweza kuwa kuongozwa na kuwa mentored, kuna uwezekano ukawa na taifa ambalo haliko sawa. Kwa hiyo sisi tumeona wazi kabisa nyinyi kama mama zetu, dada zetu, watoto wetu, lazima muwe mna chombo cha kuweza kujenga na kusaidia vijana wa Kitanzania especially watoto wa kike waweze kufika katika position ambazo nyinyi mnazo. Clouds kwa kifupi imefanya kazi kubwa ya kuangalia gender balance, na ukikaa uangalie CEO wetu Sheba ni mtoto wa kike, kuna Fauzia, wakina Rose ni watoto wa kike ambao kiukweli lazima tukubali tuna mambo mengi. Jackson umeambiwa kazi, tuna mambo mengi, lakini tunahitaji sana kupata baraka ambazo za kina mama zetu, akina dada zetu kuendelea na kuwa makini sana. Jamani, mimi nikipewa hii kitu naweza nikaongea mpaka kesho, lakini niwashukuru sana sana sana. Wengi wenu leo mmeacha shughuli zenu na mmekuja kutujoin.